Rais Yoweri Museveni amesema serikali yake haitajishughulisha na hali ya sasa ya kiuchumi ya kupanda kwa gharama ya maisha nchini Uganda. Mfumuko wa bei nchini Uganda umefikia asilimia 4.9, kiwango cha juu zaidi kuwahi kutokea toka mwaka 2017. Katika hotuba yake kwa taifa, Museveni alisema ruzuku ya serikali au kuondolewa kwa ushuru wa bidhaa zinazoagizwa nje ya nchi kutaporomosha uchumi wa Uganda na kutumia akiba ya kitaifa kwa ununuzi wa bidhaa hizo za bei ghali kutakuwa na athari kubwa kwa nchi yake. Akiba ya pesa za kigeni nchini Uganda kwa sasa ni zaidi ya bilioni 4. Gazeti la The Daily Monitor linasema Museveni aliwaambia wananchi kubadilisha ngano ya bei ghali kwa vyakula vinavyopatikana nchini kama vile mtama, mahindi, ndizi mbichi na mihogo. Na ikiwezekana wakule mihogo badala ya mikate. Sehemu kubwa ya Uganda, familia nyingi zinategemea kilimo kama nyenzo kujikimu. Ripoti zinasema kati ya mwaka 2020 hadi mwaka 2021, kilimo nchini Uganda kilichangia takriban asilimia 23.7 ya pato la taifa la nchi. Lakini hata bei za vyakula vinavyozalishwa nchini zimekuwa zikipanda hasa mjini, kutokana na gharama za usafirishaji. Bei za bidhaa za mafuta, malighafi inayoagizwa kutoka nje ya nchi pamoja na chakula zimekuwa zikipanda katika miezi michache iliyopita. Mzozo ambao unashuhudiwa kote duniani kufuatia vita vinavyoendelea nchini Ukraine.